Amina, amina. Tumsifu Yesu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mko wazima, mko ndani ya Yesu, mko ndani ya Yesu.
Amina.
Mmesikia ujumbe uvivu. Ujumbe ni uvivu. Kuna siku nikawaambia huu uvivu ni hatari sana kwenu nyinyi kama vijana, na mara nyingi inakosanisha vijana wanapokaa pamoja. Unaweza kupata mnaishi kwa nyumba vijana wawili au watatu, mmoja ana bidii anaenda kazi, wewe umelala umetulia tu, jamaa aende kazi afanye kazi, aje akute vile vyombo vya jana hujaosha, akuoshee, apike tena ule. Wewe unafikiri utasurvive kwa hiyo nyumba muda gani? Huyu ni mtu ambaye ni ndugu yako, labda tuseme ni ndugu na ni mkubwa wako. Yeye ametoka anaenda kung'ang'ana atafute, wewe umelala. Akija vyombo vya jana hujaosha, umechoka. Sasa hapo ndio kuna shida kwa sababu ya uvivu. Kutafuta utafuti, na pia mbali na kwamba utafuti husaidii na lolote. Akiosha nguo yake akiiweka, wewe ushavaa, wewe hutaki kufua. Hapo utakuwa unaishi ukikosana na watu. Tusome Tito 2:6, hiyo moja tu, alafu tuende zetu siku ya leo. Mawaidha yangu kwenu ni kwamba mnapoenda shule, muwe watoto wema na Yesu azidi kuwatawala na kuwalinda zaidi. Si ni sawa? Soma Tito 2:6.
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 6 inasema, hivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. 7. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu.
Ndio. Amina. Yaani muwe kielelezo chema. Kijana wa kike uwe kielelezo chema, si ni sawa? Kijana wa kiume uwe kielelezo chema. Mambo unayofanya yawe ni mambo ya kujenga, sio kuharibu. Hivi sasa mmekuwa vijana ambao ni vijana rika lenu, mnaweza kuolewa anytime, si ni sawa? Na kama vile wimbo ulio bora 3:5 inasema msiharakishe mapenzi kabla ya wakati wake. Lakini kwa sababu ya uvivu utataka nguo nzuri wewe, utataka chakula kizuri wewe, lakini umvivu hata kufanya kazi. Sasa itabidi uuze mwili wako ili upate kile kitu. Kumbuka umetoka katika maadili, si ni sawa?
Amina.
Uvivu unaweza kukuchangia watu wakakuchezea alafu wakakuacha hapo, kwa sababu hutaki tu kujituma. Hivi leo tu ni mfano mzuri, mnaona wamama wengi tu ama wasichana wengi wanajaribu kufanya kazi, hawakai nyumbani kama bibi nyumbani, lakini anajaribu na yeye mkono wake ufike mahali pale, si ni sawa? Na ninataka kuweka pointi muhimu, maana sasa hivi nyinyi ni watu wazima, tuongee nanyi kama watoto wadogo. Ninataka kuweka pointi ya kwamba enyi vijana wa kike, wakati umeingia uvivu na unataka vitu vizuri vizuri, yani hutaki kujituma na unataka vitu vizuri vizuri, utaishia kupata, wanasemaje, mbaba ama wanasemaje, sponsor.
Baba.
Sponsor. Kwa sababu si unataka nguo nzuri, si unataka kuvaa vizuri, lakini sasa wewe hutaki kujituma. Mimi anakumbuka ilikuwa 19 miaka 87 88 hapo. Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo na niko shule kabisa. Shule zikifungwa naenda kukoroga. Tena tunafanya vizuri kazi. Ikifunguliwa narudi shule. Yaani ule uvivu nimeuondoa. Na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa. Kijana wa kike unaweza kufanya 1 2 3 na ukapata kitu. Si ni sawa?
Amina.
Lakini ukianza kuingiwa na uvivu, basi utaanza kuwa okoa jahazi, na hiyo ndio itakuwa shida kwa sababu ya pesa kidogo. Si ni sawa? Nikiwakanya na kuwafundisheni jambo nyeti zaidi.
Ili tuwe katika njia ya sawa. Methali 6:32 inasema ya kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, si ni sawa? Na nyinyi vijana hivi sasa, ukianza tabia kama hizo kwa sababu ya uvivu, utakuwa huna akili kabisa, si ni sawa? Na hasa ninawafunzeni katika maisha, hili jambo linazunguka sana, lakini nawafunzeni kama wanangu, ili msije hiyo laana ikawazunguka. Wewe kama mtoto wa kike ukianza kupokonya watu mabwana zao, wewe ni mtoto wa kike lakini unatafuta watu ambao wameoa ndio wawe marafiki zako. Kumbuka ni laana unajiwekea, kwa sababu jinsi unavyochukua bwana wa mtu, hata yule wako akija akikuoa, malipo ni hapa hapa, atachukuliwa na mwingine. Kwa hivyo mbegu unayopanda ndiyo hiyo hiyo, si ni sawa?
Amina.
Kama watoto wa kike, kutongozwa si vibaya, kutaka kuolewa si vibaya, kuwa katika uchumba si vibaya, lakini usijaribu kuingilia mambo ya mtu ambaye ana bibi yake, mabwana za watu, si ni sawa? Huo ni uzinzi na huna akili kabisa, maana itakufuata wewe. Hata ukija ukizaa mtoto, mtoto huyo nayo hiyo tabia itamfuata. Na imeanza wapi? Na uvivu. Kuna wakati unatakiwa kufunga sava kabisa, hata Raila akija funga sava, ni sawa? Wacha Raila na Ruto watete, funga sava mpaka wakati wake. Mhubiri amesema funga kabisa mpaka siku utakapoolewa, si ni sawa? Kwa hiyo mkiwa hapa, kama ni kitu unataka, jaribu kutoa jasho lako. Kama ni kijana, toa jasho lako upate kile kitu, lakini usiwe na urahisi wa kutaka kuiba ama kutaka kuwekwa na mama. Maana kuna vijana pia wanawekwa na wamama. Unakuta kijana mdogo tu miaka 20 ashachukuliwa na sugar mami, yeye ni kuosha mavyombo, yuko nyumbani tu, atoki nje, ashachukuliwa na mama. Kwa vile ni mvivu, angeweza kujitafutia mwenyewe peni, yule mama angempata wapi? Kwa hiyo uvivu inazaa mambo mengi, si ni sawa? Kwa hiyo vijana wangu, kama uko hapa, hasa wa kike na wa kiume vile mko hapa, mtu yeyote kama ni kijana wa kiume akianza kufuata mabibi za watu, kumbuka hiyo ni laana, na siku yeye akija akioa, hata yule mke wake pia atafuatwa na watu. Yaani kile unachopanda ndicho utakachovuna. Usiwe mvivu. Kama ni kitu unaweza kutoa jasho lako ukapata, pata, kuliko kujiachilia kwa sababu ya uvivu. Hivi ninavyoongea na wewe, kuna wamama wamejieka kwamba hawafanyi kazi, mwili wao ndio duka lao. Si mwili utachoka jamani, si ni sawa? Kwa hivyo kama wewe ni mama ama wewe ni msichana ambaye uko hapa, jaribu kujituma. Juzi nikawapa mfano ambao niliwapa juzi, niliwaambia hivi ya kwamba mtu ameingia katika uchumba, maana lazima mtaingia tu katika uchumba, si ni sawa? Umeingia katika uchumba, alafu mchumba wako anakwambia tuonane saa 10 ili tupate soda kidogo au chai. Kumbuka huyu mtu anapokuambia tuonane saa 10, amepiga mahesabu ya kwamba amecalculate na katika hekima akajua hapa nimeruka lunch, nimesave, yani nitatumia pesa kidogo kidogo kwa mpenzi wangu nimnunulie kitu hiki. Sasa saa 10 umefika pale wewe, amekwambia aitisha tu kitu, unakuta mtu anaitisha chai na sambusa na kababu, yani anajaza meza hivi, anakunywa hiyo chai ikiisha, alafu anasema sasa ndio nataka kula, anaitisha kuku mzima, anaitisha kuku mzima, anaitisha nyama choma, anaitisha nini, alafu analetewa pale. Kumbuka huyu ni mtu, ni mpenzi, ni mchumba ambaye anataka kukuoa. Na mchumba wako akikuita mahali huwa anakuita ili akusome kwamba huyu mtu ambaye anapanga kuishi naye ni mtu wa aina gani. Sasa umefika pale unaweka shida zako na njaa zako zote pale. Umeitisha kuku mzima, umeitisha nyama choma bado haijaletwa, chips zinaletwa. Jamaa akija kulipa pale ni 17,000 20. Huyu mtu anapiga hesabu, huyu naye huyu ni mtu wa vipi huyu? Unakuta next time hata kuita, mtaongea kwa simu mpaka uchumba inafifia, mpaka inaisha, kwa sababu ya kukosa nini? Hekima. Si ni sawa? Lakini kama uko pale na umeitwa kama mtu ambaye umeitwa kwa mambo ya uchumba, Jaribu kucontrol kula kiasi, kwa sababu mahesabu ya yule mtu labda hafikishi hiyo pesa ambayo labda wewe ulikuwa unafikiria. Na je, kama ni zako wewe, unaweza kula shilingi 30,000 ama 20? Wewe uingie tu kwa hoteli zako tu ule, unaweza kula. Sasa huyu unayekula zake, huoni kama huyu naye anaumia? Kwa hivyo kuna vitu vingine huwa tunakosea wenyewe. Unaona hata wale wamama wako pale kanisani, ukiwauliza kuna mambo, kuna wenzao wengine walikosa kuolewa kwa sababu ya tamaa hiyo. Ameitwa na akaharibu. Lakini hawa waliokuwa wapole wakasema mimi nitakunywa maji tu, nitakunywa soda tu, mimi nitakula chips tu. Walifanikiwa kwa sababu mtu yeyote anayetoa jasho kwa kitu fulani hata kitumia vibaya. Sijui kama tunaelewana. Lakini ikiwa ni mtu mvivu mvivu anataka kuharibu
Amina. Karibu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo wasichana wangu nawaambia sana katika maisha hivi ninakufunza leo, tusije tukasikia wewe ni rafiki ya bwana wa mtu. Sijui kama unanielewa. Msichana fulani tuko naye kanisani, lakini yuko na sponsor wake. Tafuta ndoa, wacha kutafuta masponsor, si ni sawa? Na siku ya ndoa ikifika utaolewa. Vijana wa kiume msije mkawa mko hapa na mko na mashuga mami, mnataka vitu vizito vizito, uonekane kwa gari kubwa, na huku unachapwa makofi, umetoka wapi? Mama anakusumbua sumbua. Lakini tafuta ndoa ili uendeleze kizazi chako. Na tulisema ya kwamba tusiharakishe mapenzi kabla ya wakati wake, si ni
Amina. Wake
Wake.
sawa?
Yes.
kabisa.
Hicho kitu nyinyi vijana, hicho kitu ambacho mnakikimbilia nyinyi kina sura mbaya sana, hata ukikiona sasa hivi unaweza kukimbia wewe. Hata hao wenyewe huwa hawakioni. Hao wenyewe huwa hawajawahi kukiona, hao wasichana wenyewe walichokibeba kina sura mbaya ambapo ukiiona ukikutana nayo namna hii.
Kisha.
Shauri yako. Pigia Yesu makofi. Sasa ni haraka gani ukimbilie? Ni haraka gani ukimbilie mambo kama hayo? Tulia, wakati utafika, si ni sawa?
Haya.
Mnacheka. Mnacheka. Tulia, wakati ukifika mambo itakuwa tayari. Wakimbilia nini? Umeambiwa tulia mpaka wakati na Yesu atakupa kile kilicho chako.
Wako.
Mimi nikiwa hapa nije nipate habari kwamba labda huyu msichana ama huyu ni rafiki ya mtu ambaye ana bibi, umenivunja moyo kabisa kabisa. Umeshindwa na nini uingilie mume wa mtu? Na unakuta wasichana wengi siku hizi ananipa pesa, na hao jamaa wana pesa, wanakupa 10,000 20, lakini mwisho unajilaani utapata ndoa. Wewe tulia, muombe Yesu akufungulie ile iliyo ya kwako.
Kwako.
Hii kama tunaelewana.
Amina.
Enyi mnaoenda shule, muende shule salama. Yesu awabariki katika kila njia. Mimi yangu ni hayo. Aliye na swali aulize, niko hapa. Tunataka muende nyumbani mapema. Mwalimu amewafundisha uvivu, nami nimesisitiza. Nimeongeza mambo mazito kwa sababu ukiwa mvivu utakuwa msharati. Ukiwa mvivu utawekwa na jimama. Hautataka kutoa jasho. Jimama lina pesa zake, linakwambia kijana njoo kaa hapa. Wataka nini? Kula, analipa. Lakini ukiwa ni mtu ambaye wewe si mvivu, utatafuta cha kwako mwenyewe, si ni sawa? Na wako tu wengi wa mama wenye mapeni wa kuweka vijana, wako tu wazee na mapeni ya kutafuta wasichana wadogo. Lakini nyinyi mliookoka, once umeshikana na mume wa mtu umetoka kwa imani, na hiyo ni laana itakufuata. Sinawaambia nyinyi wasichana, mnasikia? Usishikane na mume wa mtu, wachana nayo. Vijana, usishikane na mke wa mtu. Na kuna watu tu walizaliwa naturally wanapenda tu wake za watu. Hata akaona msichana mzuri hamtaki. Yeye anataka tu mke wa mtu. Yaani ametengezwa tayari. Lakini nyinyi vijana wa kike, saa hii we unatafuta ndoa, alafu unashikana na mtu ambaye ameoa, unajua yule ndio bibi yake na wale ndio watoto wake. Alafu wewe unasema ananisaidia, simuachi. Si umepotea wewe? Kwa hivyo tuondoke katika hiyo, tuongoje wakati wetu na Yesu Kristo atatufungulia njia zetu. Aliye na swali, Jackson kiongozi, nasemaje?
Wafunze vijana wako hawa.
Amina.
Maana wakianza kufata mabibi za watu, hebu ngoja, madhara ya bibi ya mtu ni kwamba utauawa.
Tumsifu Yesu.
Jackson, nakwambia kabisa, ukianza kufata bibi ya mtu utauawa. Leo nimeona katuni moja, kijana mmoja alikuwa anasema ya kwamba leo kuna zawadi ya bure. Anasema mfate bibi yangu nikupe wheelchair bure. Yaani ukimfuata bibi yako anakupa, bibi yake anakupa. Yaani unajua ni nini kitatokea mpaka ukae kwa wheelchair.
Ya bure. Wheelchair ya bure.
Yaani kunatokea nini hapo? Mfuate tu bibi yangu alafu kuna zawadi ya wheelchair. Maana miguu yote ataivunja.
Mhm.
Karibu Jackson.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi labda nitoe ushuhuda kidogo kwa kuhusu uvivu. Mimi hata madada zangu ni mashahidi, wakati nilikuwa niko kwetu nilikuwa na hiyo roho ya uvivu sana, mara sifui, mara nguo narudia mara mbili mbili, lakini dada yangu pia alikuwa akinisaidia, ananiambia sasa, mbona unavaa nguo hii mara mbili mbili?
Kwa hivyo yeye yuko sawa.
Yeye yuko sawa, alikuwa ananisaidia sana.
Selina, angalia kamera Selina.
Tumsifu Yesu. Nashukuru kwa sababu hiyo, kwa sababu kupitia yeye, kupitia mamangu mzazi pia alikuwa anikemea.
Hongera. Basi yeye amejipanga.
Saa hii nimekuwa sawa. Saa hii nimekuwa sawa, nashukuru, nimezoea hata nguo siwezi nikavaa mara mbili mara tatu, nimeacha hiyo. Amina.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa mvivu kuna madhara yake, kwa sababu hautafikiria hata labda kutaka kupata kwako, kwa sababu umezoea kulishwa, umezoea kuchukua chakula kutoka kwa wazazi.
Ndio.
Lakini ukiwa unajibidisha, itakuja hata ile akili ya kufunguka, pia nafaa nipate kwangu, pia nafaa niangalie maisha yangu niishi kivipi. Amina. Niwapatie ushuhuda mwingine. Kuna mzee mmoja pale kazini pale, alikuwa pia na hiyo tabia hiyo, anachukua ni mzee lakini sasa kuna msichana ako naye wa kando. Sasa nikawa nashangaa.
Oh, anachukua mpango wa kando.
Anachukua mpango wa kando. Sasa nikawa nashangaa msichana vipi, lakini nikamwambia Yesu, wewe ni mwaminifu, nataka hao watu wakosane. Sasa hivi wamekosana, kila mtu ameachana na ndoa yao.
Ndio. Ni kumpotezea muda tu.
So kwa sababu ukiangalia ni msichana mdogo anaweza pata mvulana mzuri wakaoana na anashikana na mzee mzima. Lakini nashukuru Mungu, Mungu amesikia maombi yangu, ameachana.
Uvivu, ni mvivu yeye.
Kwa hivyo tuachane na hizi mambo za kufuata wazee, tafuta Mungu akusaidie na utapata tu ndoa nzuri.
Ndio.
Amina.
Si ni sawa vijana? Unangoja kile ulichowekewa wewe. Ingawaje wanajua kufatafata na pesa nyingi, lakini simama na msimamo kwamba hii ni dhambi.
Dhambi.
Si ni sawa? Mwingine tunahubiri pamoja. Yvonne, utasemaje? Yvonne, unajua wewe unajua kuongea saa ingine. Hebu simama utuambie kitu. Unasemaje? Felista? Huwezi kosa neno. Kwa sababu nataka muwatie moyo hawa vijana wadogo. Kuna tabia imezuka ya wasichana wadogo kufata wazee na vijana kufata wamama. Hiyo tabia tuiache na tuiangalie kwa mbali sana. Hebu simama Felista. Unaionaje hiyo tabia? Uko sawa? Mwingine? Neema, Lydia Neema.
Hizo
Lydia Neema. Kama mtu yuko sawa, yuko sawa. Lydia Neema, karibu tu. Unajua wakati mwingine tunaongea tukiwa free, tunafundishana. Haya ni mambo yako hapo nje, sio kwamba hayako hapo nje, yako hapo nje. Yvonne, unataka kuongea? Oh.
Asharuka tayari.
Lydia.
Atumsifu Yesu.
Amina.
Basi mimi yani hapo niko sawa
Ehe. Amina. Katu. Dada wewe, hebu tuambie kitu. Zungumza. Imepotezea watu wengi muda kwa sababu utachukua muda mwingi na mzee wa watu na ana familia yake. Ukitaka kuanzisha yako, ashakupotezea muda, pengine ashakupiga mimba mbili, sasa ameruka yuko kando. Si ni sawa? Na ukienda kuoa anakwambia hapana, si hata tukipatana ulinipata na bibi, usinisumbue. Dada tuambie kitu. Karibu karibu. Rosie.
sana.
Huyu Rosie ni dada wa nguvu sana. Hebu simama. Rosie, hebu tuambie kitu. Ni mambo ambayo pengine mtakutana nayo, lakini tunawaandaa mapema. Kuna watu wana mapesa marefu marefu kama hivi. Akifungua pochi imejaa. Ni pochi ambayo ni walikuwa wanasema ndovu ndovu, zimejaa. Karibu karibu Rosie. Wasichana ambao wanajua kuongea.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Mimi langu ni swali. Kwa mfano akikupea pesa unaweza chukua ama ukatae?
Ala.
Usiruke haraka.
Hiyo
Usiruke haraka.
Wachukulia kazi gani?
Hebu jibu hilo swali. Jibu hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Okay, kwanza ndio upewe pesa, unapewa kwa madhumuni gani?
Hapo sasa.
Kwa sababu kile unachopewa unapewa kwa sababu na kina malipo yake, kwa sababu anayepeana hii pesa ni kwamba interest yake ni nini, yeye atafaidika na nini baada ya kukupatia hiyo pesa
Na kina malipo yake. Utailipa vipi?
Kupatia pesa.
ili ikusaidie. Kwa hivyo ni kwamba kila pesa ya watu ni kwamba hatimaye ni kulipa. Kwa hivyo ikiwa umeshasoma intention ya huyo mtu ni kwamba labda alikuwa anakutaka kimapenzi, sasa usikule shilingi ya watu kwa sababu hiyo shilingi itakugharimu.
Itakunyonga. Si ni sawa? Itakunyonga, si ni sawa? Karibu.
Nikiongezea hapo mtumishi, naweza sema kweli ni mbaya, ni si vibaya kuchukua hiyo pesa, lakini kuna wengine hata kama tumeokoka, lakini kuna wengine wanawekewa tego. Anakutega na kupatia pesa, ukichukua ile pesa ukikula basi ujue wewe kwa akili zako yeye ndo ataringa. Hata tuseme kweli tumeokoka, lakini ujue
Katika mahali utakuwa unamfuata yeye. Na pia umetaja tego nikakumbuka. Ukiwa umezoea wake za watu.
Ewe.
Ukiwa umezoea
Hapo sasa.
wake za watu. Hapo nyote mnajua. Hata siongei.
Utakwama.
Maana mtu atamfunga mke wake alafu wewe unaingia hapo.
Utakwama hapo utoki.
Ndugu Alfred, karibu kidogo uchangie tukiwa tunamalizia.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina, amina.
Mimi sina mengi sana ya kuongezea, isipokuwa ni kidogo tu kwa kuongezea kulingana na maneno ambayo ametangulia mchungaji kuyasema pale ndani kuhusu wasichana kama nyinyi ambao mmefika umri kama huu. Kwa mwanamume kutongoza msichana anayetaka kuoa ni jambo tuseme ni kawaida. Amen. Maana hata hivi hata kuna Jackson hapa atakosa kutongoza mtu wakati akiwa anafikia wakati wa kuoa, ama bwana atashukisha tu aseme huyu lazima atafuata.
Hiyo lazima.
So kuna yale maneno ambayo wametangulia mchungaji kusema kwamba kuna maneno ambayo kuongea kama msichana ukifika wakati wa kujisikia, huwa kuna yale maneno unaweza rusha, unasema wewe ni nani, wewe ni umbwa, wewe ni vipi. Yale maneno ni hatari sana kama alivyosema mchungaji. Nikiweza kueleza kidogo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Utaongea ukiona uko katika hali ya sawa ya kawaida, kulingana na vile wewe mwenyewe unaona ni sawa, kwa sababu unamjibu kiubinadamu, lakini kiukweli yale maneno yatakufuatilia baadaye. So kama mtu unaongea naye, mjibu tu kwa utaratibu, ili baadaye usije ukajiharibia. Sijui tunaelewana.
Amina.
Mbarikiwe kwa hilo.
Amina. Lakini hapo nikizungumza kidogo, kuna wakati mwingine huwa inategemea kwamba huyu msichana amepandwa mbegu gani, ama aliambiwa nini na wazazi ama na marafiki. Kuna watu wanapanda mbegu mbaya, wanakuambia akikufuata mtukane, akikufuata mwambie hivi. Si unaona sasa? Lakini hayo huwa si maneno mazuri, huwa ni mengine tunaiga kutoka kwa watu. Inatupasa tuzungumze kwa unyenyekevu. Kunyenyekea ni kumjibu mtu jambo lile lile umelikataa, lakini unamjibu kwa njia nzuri ambayo ye mwenyewe pia ataridhika. Si ni sawa? Kuna wakati unaweza kufuata msichana kweli ukamwambia nakupenda, ningependa tuishi pamoja, ningependa labda uwe mke wangu, na huyu msichana ana mtu tayari alikuwa ashamfuata. Sasa yeye hata jiringa ya kwamba mimi sitaki watu kama nyinyi, mimi na mtu wangu special, atakwambia pole ndugu yangu, umechelewa, mwenzako alikuja nikamkubalia na siwezi kukubalia mwingi. Sasa unaona yule jamaa anaenda
Amemjibu vizuri, amemjibu kwa njia ya sawa.
pole umechelewa. Pole ndugu yangu umechelewa, kuna mwenzako alikuwa hapa na nikamkubalia, sasa siwezi kukubalia watu wawili, tafadhali jaribu mwingine. Unajua huyo jamaa hata atakuheshimu sana. Lakini mjinga wewe, mimi si wa klasi yako, kwa sababu kuna jamaa uko naye. Mimi si wa klasi yako, sura mbaya wewe. Hizo si hiyo hujajibu, lakini mwambie tu kweli, kuna mtu niko naye Na tunasonga mbele, si ni sawa?
Amina.
Na hebu utasoma hivi vitabu viwili, na wacha nikupe uandike, za unyenyekevu, Methali 22:4 na waraka wa kwanza wa Petro 5:6, zinazungumzia kunyenyekea katika kila jambo. Kwa hiyo ukisoma hiyo utapata tu unyenyekevu. Pole bro, umechelewa, si ni sawa? Ama kijana ashakuwa engaged, yani ameshapata mwenzake yuko katika uchumba, alafu anakwambia sasa wewe unaniambia nini? Wewe hata hujui kuoga wewe, ondoka hapa. Ondoka hapa, kwa sababu ana mwingine. Hata hiyo uchumba inaweza vunjika na akakosa pia yule aliyekuwa anamtegemea, si ni sawa? Majibu mazuri huleta amani, si ni sawa?
Yes.
Methali 22:4 na waraka wa Petro wa kwanza 5:6 inazungumzia majibu. Unajua unaweza kujibu mtu kitu na akakuheshimu, na umekataa lile lake, lakini akakuheshimu kwa sababu ya mpangilio wako wa maneno na kujua kuongea, si ni sawa? Alafu watu wakiwa katika uchumba, nyinyi vijana ama wasichana, watu wakiwa katika uchumba kuna maneno makali. Mchumba wako anaweza kupigia simu, tuonane, usiniambie mimi. Yaani una maneno ya kudunga, alafu humthamini yule mtu kama ni wa muhimu, unamuona kama umempa favor. Haifai kitu kama hiyo. Inafaa ukishaingia uchumba ujue sasa huyu atanioa, akiniambia kitu ni nimueleze vizuri anielewe, sio nimpige vita kwa kila jambo analosema. Sasa ukijua hivyo utakuwa mtu wa hekima ya juu, na Yesu atakuandalia kitu kizuri kwa kujua kupanga maneno. Kuna watu hawajui kuongea, na naongea saa hii, kuna watu hawajui kuongea, hata wengine wameolewa, ni wanawake ndani ya manyumba, lakini hawajui kujibu. Fagio iko wapi? Badala aseme fagio hii, anasema mbona unaniuliza fagio iko hapa kwenye pua. Sasa tutaelewana hiyo nyumba, tutaelewana vipi?
Itabidi pigwe hiyo pua hiyo
Itabidi pigwe hiyo pua hiyo fagio itoke.
Ndio tuendelee.
Sasa hiyo
Itabidi
Hapo ni kofi mwanzo
hiyo pua ndio ile muhimu hiyo.
ile bomoa sasa.
fagio itoke hapo.
Itumiwe tindo kidogo alafu
Amina. Si sawa?
Amina.
Kujua kuongea. Methali 15:3 ama ikianza tu pale moja. Jibu la hekima huleta amani.
Amani.
Yaani unapojibu mtu mjibu vizuri. Kuna wachumba hata hawajui kujibu. Nataka kukuona, sitaki. Sitaki, msiniambie. Labda unitumie credit ndio nije. Yaani anaweka masharti. Wataka kuniona, basi lipa boda boda. Yaani anakuwekea gharama tayari. Na ni mchumba tu, hata ndoa bado. Unajua hiyo huwa ni hiyo huwa tunasemaje? Ni sauti ya Mungu. Inaonyesha huyu mtu hafai.
Afai.
Hii ni sauti ya Mungu inaonyesha huyu mtu hafai. Ikiwa mtu ni mchumba wako akikupigia tu, ni mwanamume huwa anampigia mchumba wake wa kike, halo mpenzi.
Ishamramba tayari.
So, kuna yale majina mnaitana, darling, kitu kama hiyo.
Oxygen.
Halo darling, nataka kukuona. Mwambie asante.
My oxygen.
Nashukuru hata nilikuwa nangojea tu tuonane. Naja sweetheart, naja.
My oxygen.
Lakini sasa anakwambia nataka kukuona, unamwambia tutaonana wiki ijayo, unajua nataka kwenda hivi, nataka
Ama anamwambia anataka kuonana, ambie umeokoka. Anasema basi tuonane mbinguni.
Nataka kukuona, umeokoka, kama umeokoka tuonane mbinguni.
Tutaonana mbinguni.
Tuwe na majibu. Mimi nawafunza haya mambo muelewe jamani. Nyinyi bado ni wasichana wadogo. Haya majibu mabaya ni hatari sana. Yataweza kukunyima bahati yako ambayo ulikuwa umepangiwa. Kuwa tu mtu wa kunyenyekea, na kama hutaki kitu tumia tu hekima. Mimi basi umeniambia kweli mambo hayo ya ndoa, lakini mimi bado nasoma. Subiri tu nimalize shule, alafu tutaongea nikimaliza shule, bado miaka 2 tu, subiri tu, ama labda niko busy kidogo kwa shule. Sasa yule mtu umwambii kwamba umtaki, lakini kulingana na kile ulichomjibu yeye mwenyewe ataona sasa mimi ningoje tena miaka 2, sauti ni itampeleka kwa wasichana wengi. Sasa ukimuona utajua huyu siye, hakuweza kuningoja. Lakini yule atakaye kungoja mpaka hiyo miaka 2, huyo muangalie vizuri. Anastahili hiyo nafasi.
Nafasi.
Si ni sawa? Najua nyinyi sasa mmekuwa wasichana wakubwa. Msijibu mtu vibaya. Na jamaa anakuja kukutongoza, dada unapendeza, ningependa labda uwe mchumba wangu. Unaambia jisura kama hili nilipeleke wapi?
Jisuria kama hili nilipeleke wapi?
Sura ya nyani.
Sura ya nyani hii. Basi utazaa manyani wewe.
Utakaa wewe ni nyani tu.
Amina, amina. Wacha tusimame. Karibu karibu Felista.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini umesema tusitukane vijana, lakini kuna mwenye atakufuata na ni mbaba. Huyo si tumtukane tayari.
Kuna njia.
Hapo kama ngumi na mateke.
Wewe mjibu tu kwa hekima jamani, si ni sawa? Na ni mbaba ambaye amekosa heshima. Yaani hajiheshimu, lakini usimuonyeshe kwamba hajiheshimu. Majibu yako yamfanye yeye ajione mjinga. Namuuliza tu, ni kweli sikatai, lakini si mamake fulani yuko ama ameenda? Yuko. Yaani hayo vile unavyompeleka tu atakwambia wewe msichana kaa, wewe kaa, wewe.
Hapana.
Muulize maswali, wewe unanitaka kweli, lakini si una bibi mamake fulani yuko. Sasa kama ni hivyo, vile unavyompeleka atakimbia. Ni sawa sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna cha kumtukana na kumpiga mateke, utakosa hekima.
Bana.
Ni sawa sawa? Utakosa nini? Hekima.
Kwanza
Alafu nikimalizia, wasichana wangu, mbali na uvivu, uvivu pia inakuja na tamaa. Kuna mtu anakutaka na mwingine anakutaka na mwingine anakutaka, unakubali wote. Lakini hiyo ni topic tu ya kuja, tusimame. To be continue. Umekubalia watu watatu. Rua, unaonaje hiyo?
Unakula token.
Tamaa,
Unakula token.
Nakula token sana.
unakula token huku.
itakuramba.
Si mbaya. Tena si mbaya.
Itakuramba.
Amina. Nawapenda sana vijana. Ninawaombea kila ninapoomba, na ninawaombea zaidi muje muwe katika ndoa zenu, muwe na maisha mazuri.
Amina.
Napenda sana vijana. Mnaona mtoto wangu Mwamburi alikuwa pale wiki ile, yule ni kiongozi tulianza naye kitambo. Ninawaomba sana vijana mujilinde na msifungue sava mpaka wakati wake. Si ni sawa? Jilindeni tu, mumwambie Yesu tuchagulie njia nzuri na Yesu Kristo atawalinda, kwa sababu tunawapenda. Kuna story nilisema pale kanisani ya kero. Kuna baba alikuwa anamkera mtoto wake sana, kumbe kule kumkera ni kumsaidia. Sisi nasi ni baba zenu, tunawakera kwa kila njia, msifanye hivi, msifanye hivi, lakini tunawasaidia. Kiongozi, tuombee tuende.
Wacheni tuombe na tuombe na tuombe. Baba wa uzima, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo Yesu Kristo wa mkutano huu.
Ndiyo.
Tazama Baba, tumefundishwa mambo mazuri Yesu Kristo na ya kutufaa katika maisha yetu.
Yes. Ndiyo.
Wacha Baba ukazidi kuyaweka katika akili zetu, ili Baba hata siku zijazo yakaweze Baba kutusaidia.
Ndiyo.
Mfalme wa wafalme, usituache katika ujana wetu wala usitupungukie.
Yes.
Wacha tukuitapo mfalme wa wafalme ukaweze kuwa upande wetu. Ninazozikataa na kuzipinga na kila nguvu zote za ibilisi shetani ambazo huja na kutujaribu ili kutaka kuturudisha nyuma katika imani, ninazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Kemea. Ndiyo.
Baba, zidi kututawala wewe, zidi kutulinda hata tunapotoka mahali hapa, achilia ulinzi wako, jeshi lako likaweze kuwa pamoja nasi, tufunike, tuhifadhi vyema kwa kuwa ni mwaminifu.
Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Hata walimu wetu mikononi mwako na wakabidhi, zidi kuwafunulia yaliyo yako, zidi kuwapa hekima Baba ya kuzungumza nasi kwa wema, ili Baba tukazidi kufahamu mengi na mazuri zaidi.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Uinuliwe Yesu, tukuzwe na uheshimiwe, maana hakuna kama wewe. Ni kwa jina lako takatifu, mfalme wa falme, nimeomba nikiamini.
Yes. Amina.